Yes. That person. Oh, okay. Oh, my good friends, I hope mko salama. It's a good evening that the Lord has given us. Yeah. I hope mko salama. Unajua hii dunia, jaribu try to build friends, friendship with people. Because shida wanga inapata kila mtu. Na try and try so hard. Usikuwe mtu asikilizane, yani hata wazazi wake asikilizane nayo. Familia yenu yote msikilizane nayo. Hata kama ni hivyo, but don't miss to have friends. Inaweza kuwa watu wa kwenu hawakutaki, unaweza pata hata wazazi wako mwenyewe hakutaki. But friends, if you have friends, you can go so far. Yeah. You can go so far. So try to build friends with people. Mahali unafanya kazi, mahali uko, mahali unaishi, you need to build friends. Mahali unatembea. Usikue tu wewe usikilizane na kila mtu. One day utapata shida na utabaki peke yako. Sisi Senior Dave. Senior Dave kama angepatana na Fred kwa barabara hadi akamsaidia, saa hii tungekuwa tunalia who to help Senior Dave, because most of police officer who came to Senior Dave are just betraying him. Only Fred ndiye amesimama na yeye, because nikiangalia mimi, Senior Dave only helped Fred once, wakati alimsaidia, wakati Chiriku alikuwa anapanga kuuza nini zake, alafu amfunge maisha. I think that's the only thing Fred, DCI, Senior Dave helped Fred. But in terms of going to Fred's home, haikuwa na impact sana. That's why now I'm urging Senior Dave's fans to think twice. Fred naye wanga haezi ona kama hii kitu ni serious, but we are going to force him to have what we need. Kitu imenifurahisha ni moja tu. Senior Dave hatatoka hapo, sijui bado ameenda kuadmitiwa kwa hospitali. Anatoka hapo ako sawa, alikula sawa, atoke hapo na aende live siku 5, Fred akuwe na gari. That's not a joke. This is not a joke. Freddy, nani, Jay, you need to know even Fred helps you. Venye umechangamuka kwa huyu rafiki yako unajiita Senior Dave, venye umechangamuka kwa Senior Dave, apply that to this your Fred too. Hiyo ndio maombi langu. You need to apply that. Sahii hata 500,000 inapata gari tena nzuri sana, hata second hand. Bora Fred akuwe na gari. But maoni yangu alikuwa anataka apate gari mpya. Hii kitu will force Fred to have it whether he like it or not, because hiyo kitu nasema sijui acha nisaidie, nitalipwa na Mungu. Mungu gani? Sisi ndio Mungu, ndio tunatusaidia. Mungu sio binadamu, lakini Alituumbwa sisi kwa mfano yake. That's why nasema whether Fred like it or not, he must have a black car, cool one, KD something, latest model. He must have it. That's why I'm pushing it, and that's why I'm urging you. Hapa kwa Fred, usiweke pesa kwa panti ati umekataa kutoa. Hata kama hukutoa kule kwa Dave, toa huku kwa Fred tafadhali. Fred helped a lot. Okay, another topic here. I know we have so many people here who didn't contribute anything. Wengine hawakuwa nayo, wengine walikuwa nasema, oh, mimi Mungu akinibariki kesho nitaweka. Wale walikuwa nao jana walituma. Haki ya Mungu. Mtu amechukua 10,000 amekutumania. Aongeze tena. Hata kama ni Mungu, si utabaki pua. Wale hawakutoa pesa, tafadhali naomba nyinyi tumeni pesa Dave atoke ndani. Acheni ugumu. Ubaya ni ngumu kujua nani ametuma na nani hajatuma. It's very hard to know. Lakini nilikuwa naomba hivi, ukijua there's something I wanted always to say here. I want to just want to for 1 minute. Hii tabia ya kuandika headline inanikerakera, mimi sitaki. Hizo lines hiyo headline zinanikera sana. Mimi nikipata headline kama hiyo naenda na watch hivi nasongeza haraka haraka, nini ni kitu gani hiyo imefanyika? Napata hakuna, nafurahia. So nikimalizia, oh, I know Senior Dave is going to be out of cell. Na hiyo nani lazima. But my big question, where is this OCS? I want that guy to be arrested. Mbali na hiyo, mbali na hiyo, you, I'm talking to you. Huh? You, mwenye hajatuma pesa, ni nini unafikiria? Unafikiria nini sahi? Nauliza wewe, what are you thinking? Wengine walikuwa wananiuliza bali Amanya ni Simeon haja contribute. Nadhani mtu akituma pesa ataona ni Amanya. Ulijua aje Amanya haku contribute? Hata before ni contribute niliongea na Amanya. Nani alikwambia Amanya haku contribute? Amanya said money. Wacha nikwambie. Amanya said a lot of money. Because I know him, he loves in a name, he must do that. So wewe ukijua oh, mkono yake haijafika pale, please just do so. Now I beg, I beg, just do so.